Na mwanamume katika kijiji cha Nchoroiboro, eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru, anazuiliwa na polisi katika hospitali ya rufaa ya Meru akipokea matibabu baada ya kumuua mkewe kwa kumkata kichwani kwa kutumia upanga. Kulingana na wenyeji, wawili hao wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara nyumbani kwao, huku wakidaiwa kuwa uraibu wa pombe haramu eneo hilo. Jana usiku inasemekana walisikika wakipigana na milio ya mapanga ikasikika, ila mume akamzidi nguvu mke. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Meru, huku mumewe marehemu akiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo ya Meru kutokana na majeraha aliyoyapata kutoka kwa umma uliokuwa na ghadhabu.
Damu imemwagika kote, mahali amewekwa kwa kiti, hata kidole kimoja vile alikuwa anajizuia kukatwa, imekatwa mpaka ikaanguka. Hiyo ndivyo imetushangaza kabisa.
Tumeshangaa sisi sote kuona mtu akiwa ameuawa na kuchinjwa kiunyama asubuhi, na ndio nasema kama ni maneno pengine ya vyenye watu wanakulanga, pengine ulevi ama kitu ingine, hiyo inafanya watu watende kitendo kama hicho kwa sababu ni kiunyama.